Na maelfu ya vijana katika ukanda wa Pwani wanatarajiwa kunufaika pakubwa na mpango maalum unaolenga kuwaelimisha kiteknolojia na kutoa nafasi ya wao kujiunga na ujasiriamali ili kugeuza mawazo bunifu na biashara endelevu na kupanua fursa za ajira. Kulingana na katibu katika idara ya sayansi na ubunifu Shaukat Abdulrazak, mpango huo ni kuwa utaunganisha wabunifu chipukizi na uwekezaji pamoja na wadau katika sekta mbalimbali ili kuimarisha teknolojia ya akili ama akili unde, yaani AI, ukuzaji wa programu za dijitali na ujasiriamali. Mabalozi pamoja na viongozi kutoka ukanda huo wa Pwani wanasema hatua hiyo itawezesha zaidi vijana kujiajiri, huku mpango huo ukitarajiwa kuwa nguzo muhimu katika ukuzaji wa njia za kiuchumi na dijitali humu nchini. Viongozi hao walizungumza jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya miaka 10 ya wakfu wa Swahili Pot Hub toleo la 7 linalolenga kukuza teknolojia na ubunifu wa vijana.
It is acknowledging the over 33,000 young people.
Issues to do with digital transformation is very key to the county government of Mombasa, especially the department I serve.
Digital transformation is no longer distant. It is already part of our daily life, including in communication, in business.
This is a true example of people building cities, building opportunities, building the very fursas which are otherwise are lacking and missing.
I think poverty is a choice that we have made. And I'm saying that deliberately because we are talking about the age of AI and data.
As the government, we are very committed to ensure that we can give opportunities to the young fellows. But again, the public-private partnership is very, very vital, that we want to ensure that we can be able to work very closely with the private sector.
Bila shaka anachukua mapumziko.